Somo letu la leo linahusu ubongo na lishe. Ubongo na lishe. Ubongo ni kiungo kimojawapo kati ya viungo vilivyoko mwilini, nacho kina seli ya ubongo inayoitwa neuron, na hii neuron ndiyo inayolisha ubongo. Huna sababu ya kukumbuka jina lake, lakini ubongo wako unalishwa kwa namna kubwa tano. Kwa kupitia vidole vya ile seli ya ubongo, unaulisha ubongo wako kwa njia ya kuona. Kila kitu unachoona kinaulisha ubongo wako. Ubongo wako unalishwa kwa vile unavyosikia. Kila kitu unachosikia kinaulisha ubongo wako. Ubongo wako unalishwa na kila unachokula. Kwa hiyo kitu unachokula kinaulisha ubongo wako. Kila unachonusa na miguso mbalimbali yote inaulisha ubongo wako. Kwa maana hiyo ni kwamba wewe jinsi ulivyo, tabia yako, mwelekeo wako, hekima yako, busara yako, kile ambacho watu watasema kuhusu wewe kinatokana na kile ubongo wako ulichokula au kile ubongo wako ulichokosa. Katika milango hii mitano, kile ambacho ulisikia kimekufanya jinsi ulivyo, au kile ambacho ulipaswa kusikia na haukusikia kimekufanya leo kuwa vile ulivyo. Minuso, vyakula na kadhalika. Hebu tuingie ndani kidogo. Hebu wote tushike hapa. Tushike tu hapa mkutano. Hapa mahali panaitwa cerebral cortex. Na hii cerebral cortex hapa kwenye cerebrum, hii ndiyo sehemu inayoshughulika na ufahamu. Ufahamu, maarifa, busara, kumbukumbu, zote ziko hapa. Creativity, reasoning. Wewe unapotaka kujifunza lugha au lugha uliofahamu kuanzia utoto, kuongea kwako kulikontroliwa na seli za ubongo ambazo ziko hapa kwenye cerebral cortex. Okay? Na kuna sehemu nyingine hapo nyuma kidogo ndani kwenye cerebellum, hapo ndipo panapoangalia coordination. Yeye ni coordinator wa mambo yote yanayofanyika ya kiubongo. Kuna sehemu nyingine inaitwa limbic system. Hiyo inajifunza na mambo yote unayojifunza, utashi pamoja na hisia. Nina maana gani? Nina maana kwamba seli za ubongo zilizoko hapo mahali ndizo zinazokuwezesha wewe ukumbuke. Aha. Ngoja nikwambie kitu. Tuangalie vizuri katika Biblia, iwapo Biblia inajihusisha na bongo zetu na vyakula vya ubongo. Utaenda pamoja na mimi tufungue katika kitabu cha Daniel sura ya kwanza mstari ule wa 3 mpaka wa 20. Kwa nafasi yako ninakusihi kabisa tutembee pamoja, tuangalie chakula cha wanafunzi, tena chakula cha wale wanaofaulu vizuri. Kuna hadithi ya kwamba Mfalme Nebukadreza, mfalme wa Babel, alikwenda akaipiga Yuda, akachukua mateka watu na vitu. Alivyorudi Babel, akataka kwamba miongoni mwa watu waliochukuliwa kutoka Yuda waweze kuingizwa university. Akamwamuru waziri wake aliyekuwa anajihusisha na ofisi ya rais aangalie vijana kutoka Yuda ambao wangechukua degree ya utumishi na uongozi katika nchi ya Babel. Akataka kwamba baada ya kufanya degree yao miaka 3, yeye mwenyewe mfalme atawatahini kwa lugha ya Kikaldayo hawa watu wa Yuda miaka hiyo 3 wawe wamejifunza lugha, lakini waonekane wana maarifa, wana hekima, wana busara. Sio hivyo peke yake, wana nguvu na afya. Wanatakiwa waonekane wana uwezo wa kusimama mbele ya mfalme wakiwa wanastahili kabisa kuwa hivyo. Na mfalme alitaka kwamba sehemu ya chakula chake, chakula cha kifalme wapewe. Kwa nini ilikuwa ni lazima mfalme Atenge chakula kwa ajili yao, kwa sababu chakula ni miongoni mwa vitu vinavyoulisha ubongo, na chakula kiko na impact katika uelewa wako na ufahamu na lugha na maarifa na busara na hekima, creativity na reasoning. Na kwa sababu hiyo ndio maana akasema hata na uungwana pia na uwezo wa kuongoza vitapimwa. Na ndipo basi Danieli akafanya hivi, akapita katika meza ile, buffet, chakula cha kifalme, akakagua, akaona vyote vilivyowekwa, akafika mwisho, akakaa, akaona hapana, iwapo nitatahiniwa maarifa, nitatahiniwa lugha, nitatahiniwa uongozi, afya njema, hapa hakuna chakula kitakachoniwezesha mimi niweze kufaulu. Kwa hiyo yeye basi akaona chakula walichotengewa na divai, pombe za namna mbalimbali ziliwekwa pale, vinywaji mbalimbali viliwekwa pale. Akasema hiki ni chakula cha anasa na si chakula cha mwanafunzi. Kwa maana hiyo ni kwamba, ndugu zangu wanafunzi, mjapokuwa vyuoni, mjapokuwa wapi, pombe si chakula cha mwanafunzi, si chakula cha ubongo. Lakini pia vyakula vya anasa si vyakula vya mwanafunzi. Na ndipo basi Daniel yeye akaazimia moyoni mwake kwamba hata jinajisi na vyakula vya anasa, lakini kama anatahiniwa kwa ajili ya ufaulu, atafaulu vyema akila mtama na maji. Katika Biblia ya kisasa inaonyesha vizuri sana vyakula vya mbegu, mboga na matunda na maji. Kwa yeye akaona vyakula vya anasa havitamsaidia kufaulu. Ninatamani mtu fulani leo akiwa ni mzazi, akiwa ni mtu fulani, aazimie moyoni mwake kushughulika na mtoto wa kike. Inanisikitisha mara nyingi ninapoona wanafunzi wamekaa, wanafunzi wa chuo wanakunywa pombe na kuvuta sigara, wako katika majumba ya anasa, ni kwamba tayari wako nje ya mstari. Lakini mtu fulani anaweza kumsaidia mtoto wa kike kwamba yeye ajijue yeye ni malkia, na si malkia tu, lakini mtu fulani amlinde mtoto wa kike kwamba aweze kutunzwa kama malkia ili ndoto zake zisiweze kukatishwa. Kwamba mtu fulani ataazimia moyoni mwake kwamba amsaidie mtoto wa kike aende akaende mpaka awe profesa bila kudharau mambo ya msingi. Kuna mtu fulani leo ninatamani kwamba aweze kunusuru watoto wetu, aangalie vyakula vinavyoliwa mashuleni ili watoto wetu wasipewe vyakula vya anasa, watoto wasipewe vyakula kama kivutio cha biashara cha shule zile. Watoto wapewe vyakula vinavyoleta ufanisi kwenye ubongo, watoto wapewe vyakula vyenye kuwawezesha ufaulu, kwa sababu vyakula visivyokobolewa na vyakula vilivyokobolewa ni vina kazi tofauti katika ubongo. Tuangalie ubongo ni nini. Hii ndio control center. Hii ni control center, ndicho kitovu cha fikra. Hii ndio inayosababisha wewe na mnyama muwe tofauti. Ubongo una hizi seli za ubongo, neuron, ambazo zinafanya kazi kwa kushirikiana, zinaungana mabilioni na mabilioni ya hizi seli. Zinaposhirikiana zinaweza zikafanya kazi na zikauamuru mwili mzima. Ina maana ni ubongo ndio unaoamuru moyo, ndio unaowezesha figo, ndio unaotoa amri kwenye mapafu. Ubongo ndio unao control mwili mzima kufanya kazi. Macho yako hayawezi kuona bila ubongo, masikio hayawezi kusikia bila ubongo, hauwezi kuishi bila ubongo. Ubongo seli zake zinakuwezesha kupenda, zinakuwezesha kufikiri, zinakuwezesha kuamini, zinakuwezesha kufanya maamuzi. Huo ni ubongo. Lakini ubongo unataka kula, na ubongo uko very specific. Kama vile unavyoona gari la petroli linataka petroli na sio diesel, na engine yake inataka oil lakini sio alizeti. Ndivyo hivyo hivyo ubongo nao unataka maji, na unataka maji piwa, unataka mafuta, na kuna tofauti kubwa sana kati ya mafuta yaliyopikwa na mafuta ya mbegu, mafuta yaliyosindikwa na mafuta ya mbegu. Katika ubongo, ubongo uko very specific. Ubongo unataka vitamini na madini.
Ubongo unataka phytochemicals, ubongo unataka maji safi, ubongo unataka enzyme. 85% ya ubongo wako ni maji. Lakini ni hivi, utafiti umeonyesha kwamba katika yale mafuta lazima kuwe kuna uwiano wa mafuta omega 3 na omega 6 ndani ya ubongo. Yaani, kumbuka tulivyokuwa watoto, ndio maana ilikuwa ni lazima tupewe mafuta ya samaki. Nilikuwa siyapendi, lakini mama yangu alikazana na kijiko cha mafuta ya samaki. Yeye mwenyewe akidai alianywa toka mimi nikiwa tumboni, na tulinyweshwa mafuta ya samaki asubuhi kijiko na jioni kijiko. Saa nyingine alituziba pua, lakini kumbe akina mama hawa walikuwa wenye hekima. Kumbe akina mama hawa, na ijapokuwa akina mama wengine walikuwa hawajaenda shule, lakini walikuwa ni maprofesa, walijua hitaji la ubongo. Kitu kingine ambacho imeonekana, ubongo ukikosa omega 3 inawezekana kabisa ukapoteza kumbukumbu na uwezo wa kujongea ukawa ni mdogo. Lakini pia imethibitishwa kwamba ukikosa omega 6, aina ya mafuta inayopatikana kwenye mbegu mbegu, mafuta ya nazi inapatikana kwenye ufuta, kwenye alizeti, kwenye makweme. Ikikosekana hiyo, unaweza ubongo ukashindwa kutumia glucose. Sio hivyo tu, naomba tuingie ndani kidogo, kwa sababu ninatamani mtu fulani leo akafanya maamuzi fulani husika. Ubongo katika wiki ya 10 ya ujauzito mpaka wiki ya 18, seli zile za ubongo neuron zinakuwa kwa haraka sana. Na alafu tena zinakuwa kwa haraka sana pindi mtoto anapozaliwa mpaka kufika miaka 2. Ndio maana kuna makampeni makubwa ya kimataifa na kitaifa, mashirika ya Umoja wa Mataifa yanayoshughulika na siku 1000 za mtoto kuanzia siku anatungwa mimba mpaka anapofika miaka 2. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu kwamba ukipata utapiamlo kipindi hiki cha siku 1000 kina madhara ya kudumu, ya kudumu kitabia na ya kudumu kiakili. Lakini pia inasababisha udumavu wa ubongo. Hebu tuangalie, huenda tunasoma mambo ya nchi za mbali na haya mambo hayapo kwetu. La hasha, tuko na shida kubwa katika nchi ya Tanzania juu ya udumavu wa ubongo. Gazeti la Citizen katika makala yake ya tarehe 3 Januari mwaka 2018 iliripoti vitu vifuatavyo. Mkoa wa Njombe, katika watoto wa asilimia 49.9 ya watoto wanaozaliwa na wale ambao wako chini ya miaka 5 wana udumavu wa ubongo. Rukwa, asilimia 56.3 ya watoto wanaozaliwa na wale ambao wako chini ya miaka 5 wana udumavu wa ubongo. Ruvuma, asilimia 44.4. Iringa, asilimia 41.6. Kwa nini tuwe na shida hiyo? Kwa nini Mbeya na Zanzibar na Songwe vitajwe? Hizi ni sehemu zinazolima sana, zinatoa mavuno sana. Kwa nini zitajwe kama sehemu ambazo zina utapiamlo ulioathiri mpaka ubongo, kwamba kuwe kuna udumavu wa ubongo? Nitakwambia kitu tena. Mwaka 2015 ilikadiriwa kuwa watoto milioni 2.7, milioni chini ya miaka 5, kwamba hawa watoto walikuwa na udumavu wa ubongo. Na ngoja nikwambie tena, na wanasema hivi, eti utapiamlo peke yake unaua asilimia 43 ya watoto wanaokufa. Na hiyo peke yake, ngoja nikwambie, hicho ni kitu kibaya. Chini ya miaka 5 watoto wanaokufa asilimia 43 ni kwa sababu hiyo. Na ina maana gani? Seli za ubongo zipo, zimezaliwa, lakini zimedumaa, hazijakuwa to the fullest. Kwa nini? Kwa sababu hakuna lishe, hakuna vitamini, hakuna madini, hakuna mafuta, hakuna maji. Ni kwa nini kwamba maeneo haya ambayo ndio yanayozalisha zaidi yawe ni maeneo ambayo yana udumavu wa ubongo? Ukiangalia vizuri tabia za wakazi, haya ni maeneo ambayo pia wanakoboa, tena wanakoboa na kuloweka. Na utakuta kwamba binti haandaliwi katika usichana wake kabla hajaolewa, haandaliwi kula kama malkia. Kwa hiyo anaolewa mwenyewe yuko na utapiamlo, Ndani mwake hakuna virutubishi, anaenda kuzaa akiwa na utapiamlo. Kwa hiyo tayari kunakuwa hakuna lishe, lakini pia hakuna jitihada sana anayoonyesha kwamba yeye angepaswa kwenda vizuri. Kwa maana hiyo ni kwamba seli zile zinazoongoza fikra na lugha na utashi na kufikiri na kumbukumbu, seli ambazo zingemwezesha huyu mtu kwa kiongozi, zinakuwa zipo lakini zimedumaa. Vyakula vya ubongo ni nini? Vyakula vya ubongo kuna vitamini kama vitamin B, B's, B1, B2, B3, B5, B6, B9, B12, zote hizo. Kuna zinc, kuna vitamin C, kuna madini, kuna kopa. Haya yote na mafuta mazuri na virutubishi, protein na glucose. Hivi vyote ni vyakula ambavyo ubongo kula. Lakini kuna kitu kimoja cha msingi. Aha, hivi virutubishi umevila, lakini vikifika pale kwenye ubongo ni lazima viingie ndani ya seli ya ubongo, na haviwezi kuingia mpaka viruke ukuta. Hii ni cell membrane. Huu ukuta wa seli, huu ukuta unatakiwa kuwa na sumaku na umeme na milango. Ukuta huu unatengenezwa na kiini cha nafaka, kiini cha mbegu. Hasa wewe huli kiini cha nafaka, milango inakuwa ipo, lakini milango imefunga na hakuna umeme na hakuna sumaku. Kwa hiyo virutubishi vinaenda vinapita, vinaenda vinazunguka, vinaenda, lakini havivutwi ndani. Na hiyo ni ya kwanza kabisa, inasababisha kwamba tunakula lakini haturutubishi ubongo wetu, kwa sababu lazima virutubishi kutoka huku ulikokula vikifyonzwa na utumbo ni lazima viende vizunguke, vikifika kwenye ubongo ni lazima vivuke viingie ndani. Haviwezi kuingia ndani mpaka vipite kwenye ule ukuta. Ndugu zangu, iwapo vingeweza kufika ukutani vikakuta wewe unakula nafaka nzima, nafaka zisizokobolewa, na unakutumia mbegu jamii ya kunde, una uwiano mzuri wa omega 3 na omega 6, kungekuwa na umeme, kungekuwa na sumaku na milango inayoruhusu zinc, copper, folate, vitamini, madini, protein, enzyme, phytochemicals zikiweza kuingia ndani, umeweza. Mbona vyakula vya nafaka nzima tunavyo? Tuna ngano na mtama na uwele, tuna mahindi ya rangi zote. Kwa nini hivi vyakula bado tusivitumie? Kwa nini visiwe incorporated? Tunaweza tukatengeneza kama unavyotengeneza uji wa mchele, ukatengeneza uji wa mtama mweupe, uji wa ngano. Tulikula sisi huo uji, na ngoja nikwambie, uji wa dona, tulikula uji wa ulezi na tulikula makande yake na ugali wake. Hivi vitu vinaweza vikatengeneza mandazi yake na keki zake na chapati zake. Tunaweza tukapata vyakula visivyokobolewa mpaka mashuleni kwa watoto wetu. Tunaweza. Ina maana kwamba kiwango cha umeme kinachotengenezwa kwenye ubongo kiwe ni kile kinachoweza kuendesha mwili wote. Hujanielewa bado? Umeme ukiwa mdogo nyumbani, taa inawaka lakini ina blink piu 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 piu. Unaweza ukafikiri balbu ni mbaya, tube light ni mbaya, lakini fundi akija anakuja na tester, anasema umeme ni kidogo. Unakuta TV inachenga, anakuja unasema njoo fundi TV, anakuja anaangalia na tester, anasema umeme ni kidogo, umeme ni kidogo kwenye friji. Na ndivyo hivyo hivyo katika miili yetu. Viungo vya mwili vinaweza vikaonekana havifanyi kazi vizuri, lakini umeme unaokwenda pale ni mdogo, hauwezi kuendesha mashine yote. Kwa nini? Tunakula vyakula vilivyokobolewa. Kukoboa kuna nini? Cha kwanza, tulipewa mbegu. Tulipewa mbegu. Tazama, ninawapa kila mche utoao mbegu, lakini hakutupatia na mashine. Hicho ni cha kwanza. Lakini cha pili, pamoja na kusema kwamba Mungu hakutupatia mashine, lakini ubongo unahitaji kiini cha nafaka, na seli zote za moyo, na seli za misuli, na seli za damu, na seli za mapafu, zote zinataka kiini cha nafaka. Dimandi ya kiini cha nafaka katika huu mwili ni kikubwa sana, na ndiyo maana kuna miongozo mbalimbali imetolewa kwamba tunapotakiwa kula vyakula vya wanga, tuleni vyakula visivyokobolewa, tunywe uji wa mtama, tuje uji wa ulezi, tuleni kande zake, tule chochote utakachoweza kutengeneza na ubunifu tuweze kuwa nao, Lakini inawezekana kula vyakula visivyokobolewa. Yaani unajua ndugu zangu, tunaweza tukakumbatia maendeleo, tunaweza tukaikumbatia teknoloji, tunaweza kuyafanya haya yote bila kudharau mambo yetu ya msingi. Sisi tuliotoka vijijini tulilishwa vyakula visivyokobolewa. Kumbuka tulikuwa tunasoma bila tuition. Na kumbuka ulikuwa unatoka shule unakwenda kuchunga, unakwenda shambani, unakwenda kuteka maji, unakwenda kufanya kazi. Sivyo ilivyo kwa watoto wetu sasa hivi. Wanasoma, wanasoma, wanasoma. Anarudi nyumbani amebeba mahomework, anasoma. Tena anakwenda tuition, lakini anasoma kwa shida, anachochewa sana, inakuwa ni shida mpaka wakati wa likizo wamebeba makazi mengi, lakini bado ufaulu ni kidogo. Hebu tafakari, tumeacha njia wapi? Kwa nini zamani ilikuwa ni bora kuliko sasa? Uwezo wetu wa akili mbona ulikuwa mkubwa kuliko sasa? Ni wapi tumeharibu? Ndugu zangu, si tujiulize na chukue hatua. Asanteni sana.